Watu wasio na nguvu nyuma ndio watu mediocres. Yaani ukimwona mtu yoyote ana matokeo ya kawaida, maana yake hana nguvu nyuma. Mtu akianza kupata matokeo yasiyo ya kawaida, watu kitu cha kwanza wanachoulizaga, nani yuko nyuma yake? Ukiingia kazini, we kitu cha kwanza umeshika simu unaperuzi, ha ha ha, hii nguo ilikuwa nzuri sana kwenye harusi. Alafu mwamba mwenzio akiingia kazini, kitu cha kwanza anashika kitu yake, anaanza kusema maneno. Alafu wewe unadhani mtakuwa mpo kwenye level moja. Wewe nikwambie, hii dunia ina nguvu nyuma ya nguvu. Yaani natamani uelewe ni nini kinatokea. Neema ni nguvu nyuma ya chochote chenye nguvu kina nguvu iliyoko nyuma yake. Watu wa fizikia hapo watanielewa naposema kwa habari ya nguvu ya uzani hapa. Hakuna nguvu isiyokuwa na nguvu. Chochote. Na hii kanuni inafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Yaani watu wasio na nguvu nyuma ndio watu mediocres. Yaani ukimwona mtu yoyote ana matokeo ya kawaida, maana yake hana nguvu nyuma. Na ndio walokole wengi tumenasa kwenye mtego huu. Wengi tumekuwa mediocres. Yaani tunataka matokeo yale pamoja kwamba wanajua haya mambo ya hamuna kitu kama hicho. Maana kuna wakati tunashindana na dunia ambayo ina backup nyuma yake. Sisi hatuna backup. Wewe maisha hayo mwanangu, hayo maisha hayo unaomba Jumapili. Yaani tukifika hapa ndio unaomba, maana yake huna backup ya nguvu nyuma yako. Utashindana na watu wewe ambao masaa 24 wamekaa tu wanaomba, wanasema vitu vyao. Wewe umekaa Facebook unacheka ha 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 ha. Umekaa unacheka tu Facebook pale. Ukiingia kazini wewe kitu cha kwanza umeshika simu unaperuzi ha ha ha. Hii nguo ilikuwa nzuri sana kwenye harusi. Alafu mwamba mwenzio akiingia kazini, kitu cha kwanza anashika kitu yake, anaanza kusema maneno. Alafu wewe unadhani mtakuwa mpo kwenye level moja. Wewe nikwambie, hii dunia ina nguvu nyuma ya nguvu. Na ndio maana hata shetani aliwahi kumwambia Yesu, hivi vitu vya ulimwengu vyote hivi ni vyangu na mimi ninampa yoyote nimtakaye. Maana yake kuna level haufiki mpaka umepewa na Mungu. Na Mungu wetu pia akawaambia wa taifa lake akasema, bali mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana yeye ndiye afanyaje, akupae nguvu ya kufanyaje, ya kupata nini, utajiri. Maana yake hichi hapa na hapa lazima tuweke straight mambo hapa ili uelewe ya kwamba kuna level ya mafanikio hufiki kwa sababu una akili. Nami nikaenda na kuona chini ya jua, sio wenye mbio washindao katika michezo, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye hekima wapatao chakula, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati vinawapata wote. Wale wakati bahati na wakati vinavyowapata, ni kitu gani kinachowafanya watu wakafanikiwe? Ni nguvu nyuma ya nini? Nyuma ya nguvu. Na hiyo ndio tunaiita neema. Kiwango cha kwanza ama cha jumla, na asante Roho Mtakatifu, kwanza hata sio cha kwanza, cha jumla cha neema kinaitwa neema ya jumla. Andika hivyo hivyo, takuonyesha neema ya jumla hiyo. Hiyo neema ya jumla pastor umeipata wapi? Hiyo nimeipata kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 na 45. Neema ya jumla ndio ikoje? Ndio neema ya jumla. Sasa unajiuliza pastor, hiyo neema ikoje? Hiyo neema ya jumla ndio neema ya jumla. Yaani neema ya jumla ni kile kitu ambacho tunapata watu wote, yani bila kujali ni kitu gani kimetokea. 1 2 3, soma ubaoni, anasemaje? Ehe. Ehe. Mstari wa 45 nishike pale, anasemaje? Ehe. Maana ehe. Sasa hii ndio neema ya jumla hii. Yaani wachawi, wezi na watakatifu, jua likitua saa 12 wote tunaliona. Likienda kuzama jioni, neema ya Mungu imeruhusu kwamba kila mwenye mwili ataliona likifanyaje? Likizama. Yaani sio kwa sababu huyu ni mwizi, saa ya jua kuzama yeye macho yake yatafifia. Hayatafifia. Wote tukisema tarehe 3, wote wema na wabaya wote inakuwa tarehe ngapi? Tarehe 3. Mvua ikinyesha Dodoma, umewahi kuona kuna mvua inapiga kwenye mabati ya walokole, alafu kwenye mabati ya watu wa kawaida wanasema kwa kweli kumekuwa na muujiza, Kwamba mvua ilikuwa inapiga upande wetu. Maana yake mvua ikipiga inapiga kote, na tena hata wewe uliyeokoka ukiwa hujaezeka vizuri inaingia ndani na inaloanisha na vitu. Sasa hii ndio inaitwa neema ya jumla ambayo Mungu, kwa sababu ingekuwa kibinadamu, ningekuwa ni mimi Mungu, jua langu, mvua yangu, alafu kila siku nakwambia okoka na kutengenezea na mazingira, unakuja kanisani kama hivi, alafu namkamua na mtumishi wangu Pastor Fred anahubiri, anatoka jasho kwenye kipara, na mpaka watu wanamwambia asifanyaje, asinyoe kipara. Watu wa TikTok hapa wananielewa. Maana kuna mwamba akaniambia, Pastor, usinyoe kipara ni dhambi. Nikasema sawa. Anaambiwa asifanyaje, asinyoe kipara. Ninahubiri mtoto wa Yesu na kuhubiria, alafu baadaye nakuita njoo okoka, unakaza. Yaani ni kama unanikomoa mimi, yani kwamba sasa aite aone kama nitaenda. Alafu kweli naita, haufanyaje? Hauji. Alafu unaondoka. Ibada inaisha, unaondoka. Jumapili tena unakuja, ninahubiri mpaka nalia machozi. Naita jamani njoo. Mpaka kuna saa nasimama hapa nasema jamani nasikia ndani bado kuna mmoja tunakusubiri. Unakaza. Ibada inaisha, unaondoka. Sasa tuone kama nitaenda. Unaenda. Unadhani unanikomoa mimi, kumbe anayekuita ndio huyo. Yaani mimi ndio ningekuwa mwenye huyo mwenye jua. Na kulia timing kwanza. Wakati jua pale linazama, naambia nasubiri watoto wangu wote wamelala, wanangu walioitika, alafu wewe na kutengenezea mazingira. Maana si mazingira naweza kutengeneza. Natengeneza mazingira usilale, na natengeneza mazingira ubaki mjini peke yako. Alafu lile jua nafanyaje? Nalishusha, yani nalisogeza kidogo. Alafu nikilisogeza kidogo linakuchapa. Alafu wakati unatoka jasho unaungua. Nasema mimi ni Bwana Mungu wako. Nakwambia nakuita leo, mimi ni Bwana Mungu wako. Uone kama hutanitafuta usiku huo kwamba pasa mimi ni yule anayetaka kuokoka. Unakuja kuokoka. Ama nasubiri unalima kabisa eka zako 50, na nasubiri kabisa, naleta mvua inanyesha kwa jirani ambaye hana shamba, kwako hainyeshi. Lakini ashukuriwe Mungu, sio mwanadamu. Mungu sio Pastor Fred. Pamoja na kumkataa, lakini bado mvua ikija inakuja juu ya. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema. Maana angekuwa anatugawa kwa mafungu hivyo, hata mimi naye kuhubiria nisingekuwa na hii neema nilionayo leo. Maana na mimi ningekuwa sijanyeshewa mvua, nimepigwa na jua, nimeshaanguka, lakini akanivumilia. Sasa hiyo ndio neema ya watu wote, ambayo hiyo neema ya watu wote, wote tunajua, wote tuna mvua. Na kwa bahati mbaya sasa, na kuna Wakristo wengi wanaishi kwenye neema ya watu wote. Ndio maana nakufundisha agano la neema na kutofautishwa. Kuna watu wapo kwenye package ya anawapa mvua wema na wabaya. Siku Roho wa Mungu aliponifunulia nilihama kwenye hili kundi. Mimi nipo kwenye kundi hilo kweli la wema na wabaya, mvua napata, lakini mimi sijaishia kwenye hilo kundi. Yes. My God, my God. Roho wa Mungu afunue akili yako, maana hichi ndio kitakufanya uanze kumjua Mungu kwa viwango visivyo vya kawaida kwenye maisha yako. Mmoja ya wanangu nikawa naye jana ofisini akaniambia, baba, kwa nini ni kama naona maombi yako mbona kama yanajibiwa haraka? Nikamwambia haijaanza kujibiwa haraka. Nadhani ni kwa sababu imefika mahali nimefahamu mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna mambo hata nikijua kabisa liko nje ya mapenzi ya Mungu siliombei kabisa. Kwa hiyo unaelewa kwa namna gani equation ina balance. Kwa sababu najua hili hata nikiomba sina uhakika kama atakuja. Kwa hiyo yale ambayo najua hili limejaa kabisa ndani ya mapenzi yake, ndio, na ndio sababu. Lakini sasa hicho kina ni mpaka ufike mahali Mungu amekutoa kwenye hatua ya watu wote. Na nisikilizeni niwaambieni katika jina la Yesu. Ngojeni niongeeni kama mchungaji sasa ambaye Mungu amenipa kukuchunga kwa jina la Yesu. Hayupo mtu kwenye kanisa hili anayeruhusiwa kutembea na kusalia kubaki kwenye neema ya watu wote. Na uzuri nitakupeleka ndani katika maandiko, maana najua kwa mafundisho ambayo wakati mwingine tumejifunza na tumeaminishwa. Hichi ninachokuambia ni kigumu. Mara utaanza kusema sasa mchungaji yeye anajikuta nani? Yaani ninachojikuta, ninajikuta ni mtu ambaye nimetoka kwenye neema ya watu wote. Ndio hicho tu, hicho tu. Yaani sina kingine. Na ndio maana nahitaji nini? Neema. Niende mbali zaidi. Ili nikusaidie, lazima nifike mahali nikufundishe uanze kutoa vitu kwenye ufahamu wako. Kwa hiyo ukichukia mimi nimefanikiwa. Kwa sababu hapa kuna sura ngumu, ngoja ndio nitakaa hapa kidogo ili uelewe na maanisha na nitakuonyesha kwa msingi. Uzuri sisi kila tunachokisema tunaangalia kwa ufunuo wa nini? Wa maandiko matakatifu. Ngoja niwaambieni watoto wa Yesu, nimefundisha Ijumaa siku ya kwanza naanza kufundisha neema. Nilisema moja kati ya kitu ambacho Mungu alikikusudia kwa watoto wake, alikusudia sisi tutofautishwe na dunia. Mungu hataki ututembee kwenye njia inayofanana. Na ndio maana anasema sisi kwenye ukoo wetu hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa nini? Kwa imani. Tafsiri ya kutenenda kwa imani ni nini? Mambo yako hayatakuwa kama watu wa kawaida. Si nilifundisha hapa Ijumaa iliyopita, unasema unajua pastor, hata pale kazini kwangu watu wanakuja tu wananipita. Mimi nakwambia wewe sio kama wale watu. Wewe una agano jingine ambalo Mungu kuna wakati anakuchelewesha, sio kwa sababu hataki kukubariki. Anakuchelewesha mpaka wote waone wote. Yani anasubiri watu waseme, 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 waseme. Wakisema wote wakimaliza, ndio Mungu anatokea. Lazaro kafa siku ya kwanza hajaenda, ya pili hajaenda, ya tatu hajaenda, ya nne ndio anafika anatokea. Lakini kuna wengine walikuwa wakiumwa tu wanaenda hapo hapo. Tofauti yao ni nini? Lazaro alikuwa hayupo kwenye kundi la jumla, alikuwa kwenye kundi la upekee, na ndio sababu ilipofika